Thank you very much, fellow Kenyans. I want to take this opportunity to talk about the recent abductions. Abductions which are leaving families in pain, in agony. It is so sad for someone to get out of nowhere to abduct a child of a fellow Kenyan. These abductions have already been condemned by different leaders, and the Inspector General of Police has come out clearly saying that the police officers are not the ones who are abducting Kenyans. I want to tell you Kenyans that it is a high time to stop these abductions, and you know what to do. Do not request the president not to abduct people. You have the solution. Now that we have been told that it is the criminal gangs who are abducting Kenyans, we need to deal with these criminal gangs. You know what to do. Anything humanly possible, anything around you, any material around you should be used to protect a fellow Kenyan. We will not allow abductions as Kenyans. If you stopped President Ruto from signing the finance bill into an act, then you can stop a few group of people, two or three, from abducting fellow Kenyans. Let us deal with these people decisively. Kenyans, let us ensure that no Kenyan suffers anymore. Thank you and God bless you.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya Babu Owino kuweza kuwauliza Wakenya wakiona mtu anatekwa nyara waweze kuokota mawe ama chochote kiko karibu na kuweza kutupia wale watu. Kabla tuendelee, usisahau subscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi hivi leo Babu Owino ameweza kuongea na kuambia Wakenya wasiitikie Mkenya yoyote aweze kutekwa nyara, na jambo hilo likionekana kuweza kutokea, basi waweze kuokota mawe ama kitu chochote kiko karibu na kuweza kupiga wale watu juu. Mkubwa wa polisi basi ameweza kuongea na kusema si yeye ama si wana polisi ambao wanateka watu nyara. Basi swali likijiuliza, je, ni nani hao wanawaabduct watu ambao wamekuwa wakitekwa nyara? Kumbuka hivi juzi kuna vijana ambao wameweza kutekwa nyara, vijana ambao waliweza kuunda picha ambazo zinafanana na rais, picha ambazo zimewafanya ama zimewaweka mashakani nao kuweza kuchukuliwa na kupelekwa mahali kusikojulikana. Wazazi wa vijana wale wameonekana kuweza kulia na kuomba serikali iweze kuwasaidia kujua mahali vijana wao waliochukuliwa walipopelekwa. Basi leo Babu Owino ameonekana kuweza kunyooshea kidole watu wale ambao wanawachukua watu na kuweza kuambia Wakenya waweze kuungana. Pia Raila Amolo Odinga aliweza kusema haya jana.
The issue of abductions of innocent people. This is a primitive thing. And it is something that is very strange. You cannot live in a country where people disappear or people are abducted for no other reason and kept incommunicado for a long time. That shows that there's no government. The government must take this matter seriously. And this thing must end completely. People have been abducted. Families have been left in pain. Many parents have been crying. Our child was abducted the other day and by some people who were uniformed, and you have never seen this child up to now. These kind of things are very strange. So I want to urge the government to ensure that this matter ends completely this year. We want a safe and secure country. We want a safe and secure country. Gone were those days when they used to arrest you and take you to Nyayo House. But at least then you're being taken to Nyayo House, which is a government institution. These days you're being taken to unknown places. We don't know, we don't want these kind of primitive things to happen in our country.
Raila Amolo Odinga basi pia naye alionekana kuweza kukomesha zaidi utekaji nyara, akiweza kuambia Wakenya basi waweze kuungana na kukomesha jambo hili la kuteka watu nyara na kuweza kuambia Kenya ni nchi ambayo ni ya demokrasia, yaani kila mwananchi ako na uwezo wa kutoa maoni yake, ila Mambo ambayo yanaendelea yanaonekana tunapelekwa wakati wa nyuma, ambapo aliweza kusema wakati wa nyuma basi mtu alikuwa akiongea kuhusu serikali anakamatwa na kuweza kupelekwa Nyayo House na baadaye kuweza kuteswa huko. Aliweza kuongea na kusema kana kwamba wananchi basi ni wakati ama ni hai sana, ni wakati wananchi wanafaa waungane na kuweza kuandamana zaidi, kuweza kutokea kwenye mitaa na kuweza kukomesha utekaji nyara wa watu. Ameweza kuuliza pia Rais Ruto aweze kuwafanyia watu kazi ila si kuteka, si kuruhusu vikundi ambavyo vinawateka watu nyara. Kumbuka pia leo mkubwa wa polisi ameweza kuongea, ndiye Douglas Kanja, na kuweza kusema kikosi ambacho kinawateka watu nyara si kikosi chake. Basi swali likibakia ni nani hawa, au je kuna watu wageni ambao wamejitokeza na kuweza kuteka wananchi ambao wanaonekana wakiongea kuhusu serikali basi wanakamatwa. Raila Amolo Odinga aliweza kuongea mambo ya utekaji nyara, ambapo pia Rais Ruto alionekana hivi juzi kuweza kuongea kurudisha maneno, akiweza kusema yeye hatakubali kuweza kuharibiwa jina, na haya ndio maneno ambayo aliweza kuyasema Rais Ruto upande ule.
Wameniandika, wamejaza maneno kwa magazeti, sijui Law Society wamesema nini, sijui watu ya Azimio wamesema nini. Wacha nirudie ndio wasikie vizuri. Nimesema wafisadi, wakora, wezi, wale wanaiba pesa ya wananchi, wameangusha kampuni ya Mumias, wameenda wakaangusha kampuni ya Nzoia kwa sababu mambo hiyo yote inaharibika, alafu wanakuja hapa wanajifanya. Nimesema wafisadi wote, wakora wote, wezi wote wahame Kenya. Wahame ama wasihame? Na wasipohama tunawafunga jela, na wakiendelea wapange mpango waende mbinguni. Iko shida ingine? Ama mnasemaje? Tunaelewana jameni? Sisi tunakubaliana? Mambo ya wafisadi na wakora Kenya ni ngapi? Wahame Kenya, waende jela ama si ndio, my friends? Ndio, unajua tunahangaika hii Kenya na watu wachache wanatuletea hasara. Si hata hii kampuni ya Pan Paper hapa ilienda tu hivi hivi. Mnataka mimi nisimamie ati hii ya Mumias iende hivi hivi? Ah, hapana. Hii haiwezekani kabisa. Wasahau hiyo na wakwende. Na nimeambia wale watu wote wako pale. Unajua kuna watu pale wako na ukora. Huyu anapeleka huyu kotini, huyu anafanya hii na hii na hii. Nimewambia hao watu, nyinyi kwanza toeni kesi kotini. Alafu nyinyi wote mtoke. Tutaanza mpya. Ama namna gani? There are no two ways about it and I'm not going to go back on it. Hii kitu lazima tunyoroshe ikae sawa sawa. Kampuni hizi zingine zote za sukari za kibinafsi zinafanya kazi, wanalipa wakulima, wanalipa wafanyikazi wao. Mbona hii kampuni yetu hii hailipi wakulima?